Hali yako wewe mwanachama wa Famuzi, leo tunaendelea na sehemu 21 ya simulizi yetu ya D.I.GP Melissa, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Rashid Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti na Malikia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Najua wengi tuna shauku ya kujua kipi kiliendelea. Manswiti kweli yuko hai? Rebeka atafanikiwa kumwokoa? Tuendelee. Atakufa kabla hajakufikia hapa, na kuahidi hilo. Ni jibu ambalo alilitoa Alia kwenye midomo yake. Nilikuahidi kwamba akiamka atanitafuta. Umeelewa sasa eh? Just imagine miezi miwili imepita tangu kifo changu na siku kadhaa, lakini wananitafuta sasa. Hakuna chochote utakachokipata. Nimeshafuta ushahidi wote. Una uhakika Alia? Kila mtu katika hii nchi wanaamini umekufa. Tena umeuawa wewe na ndugu yako. Kwa nini hii takataka lako linaanza kutafuta ushahidi? Sio takataka langu, ni mke wangu, alijibu Manswiti. Vipi? Tubeti ndani ya siku mbili, kama hata nipata basi nitaondoka na wewe kwenda kuishi na wewe mbali. Ila kama atakuja basi utatuacha sisi na maisha yetu. Ali alimtizama bila kumjibu chochote. Vipi? Unaogopa? Nani kasema naogopa? Siku mbili namuongezea moja ziwe tatu. Sawa. Inatakiwa iwe fair. Hivyo usifanye chochote cha kumdhuru. Rebeka, nadhani unahitaji kupumzika, alisema Penina akitaka kumchukua. No, no, nasema ukweli. Hapana binti yangu, Manswiti alifariki na maiti yake tuliiona, tena tulimzika. Inawezekana akawa hai. Kwa nini hamniamini? Manswiti yuko hai. Hivyo inamaanisha kwamba hamkumzika yeye. Rebeka aliita Mrs. Kikoti. Najua ni kama umechanganyikiwa kidogo. Sisi tutampata muuaji wa Manswiti. Tunakuahidi hilo. Kwa nini usipumzike mama? Mimi naamini asemalo Rebeka. Sauti ya Wili pekee ndio iliyokubaliana na kauli ya Rebeka. Huenda Manswiti yuko hai. Kijana, wewe si ndio ulibeba jeneza la Manswiti hadi makaburini na mwili wake tuliuona wote? Ndiyo. Sasa unawezaje kusema kwamba unaamini Manswiti yuko hai? Wili alibaki kimya tu, kwani alishindwa kusapoti kauli yake. Kwani tusiende kuchimbua kaburi la Manswiti ili kudhibiti? We! Mrs. Kikoti alimkataza Jackie asiseme zaidi. Samahani, aliomba radhi Jackie na Mr. Bariki alifuta kiti kisha akakaa. Rebeka alielekea ndani ya chumba chake na kufunga mlango. Kila mtu alitafuta pa kukaa na kuketi kwanza, huku akifikiria kauli ya Rebeka na kukumbuka uhalisia wao wa kumzika Manswiti kabisa. Rebeka alifungua lile faili aliweza kulichukua kwa kamanda na kuanza kulipitia kwa umakini zaidi. Hakuwa na kesi yoyote isipokuwa yangu tu. Na adui mwingine wa Manswiti ni Madam na Sabato. Sasa huyu mwingine aliyetokea na kutoa uhai wake ni nani tena? Alitoa simu yake na kutizama picha ambazo zilirushwa kwenye simu yake, na zilikuwa picha za mazishi siku ya Manswiti. Alitizama picha moja iliyokuwa ya jeneza la Manswiti akiwa ndani ya jeneza hilo. Sasa nitasemaje hajakufa jamani? Mbona huu mwili wake kabisa? Alijiuliza Rebeka na kuanza kukosa msimamo wa mawazo yake. Mwisho alimuona Alia katika picha moja akiwa anacheka. Hapo alimkumbuka vyema tu. Kwa nini anacheka? Alitoka ndani mbio mbio na kurudi sebleni, watu wote waliinuka na kumtizama. Kuja na video ya mazishi, naiomba. Mimi ninayo kwenye flash, alijibu Willy na kuingiza mkono mfukoni kwake kisha akaitoa. Jackie, naomba simu yako mara moja. Okay. Jackie alitoa simu yake na kumkabidhi Rebeka. Kuna nini tena binti yangu?
Aliuliza Mrs. Kikoti. Kuna picha alinitumia hapa. Sasa nataka nitizame alipiga saa ngapi. Rebecca alitizama ile picha na kugusa details, hapo aliona saa 6:30. Hii picha unaweza kukumbuka ulipiga wakati gani? Hapa nadhani ni ule muda ambao watu walikuwa wanatoa heshima ya mwisho kwa marehemu. Hebu nione ili nikusaidie. Willy aliomba kuona picha ile. Ni sawa. Nadhani ni muda wa kuaga marehemu. Alimpatia Penina simu. Rebecca alienda akaweka flash kwenye television kisha akaconnect. Alipeleka mbele hadi hapo aliambiwa kuna mazishi. Oh. Kumbe hii video iliwekwa muda pia. Saa 6:10 alijiambia na kurudisha nyuma hadi saa 6:10. Wote walikuwa kutizama nini Rebecca anakitafuta kwenye hiyo video ya mazishi ambacho amekiona kwenye picha. Alitizama na mwisho alionekana Ali akicheka na kuelekea kwenye jeneza kwa kujiziba mdomo. Alipita pale kwa kuzungumza na jeneza, huku bado ishara tabasamu ikiwa mdomoni mwake. Huyu mpuuzi anajua wapi alipo Manswiti. Alizungumza hilo Rebecca na yeye akicheka namna Ali alivyokuwa akicheka kwenye television. Hivi huyu si yule mwandishi wa habari alikesha akitangaza wanangu wameuawa kwa ajili ya wivu wa kimapenzi? Aliuliza Mr. Bariki. Wivu wa kimapenzi? Aliuliza Rebecca ambaye habari hizo zilikuwa mpya kwake. Ndio alivyotangaza, tena alikuwa ndo mwandishi wa habari wa kwanza kutangaza vifo vyao wote wawili. Kwa hiyo watoto wangu watakuwa hai? Aliuliza Mr. Bariki. Hakuwa na haja na Sabato, hivyo kuna uwezekano Sabato akawa amefariki kweli. Alijibu Rebecca, na ndani ya chumba kimoja cha kitajiri alionekana Sabato akiwa ndani ya jakuzi anaoga na kupata red wine. Maisha ya hivi ni matamu sana. Ali alifungua mlango na kuzama ndani. Vipi wewe, mbona bila hodi? Bila hodi? Hujui kwamba Rebecca amezinduka? Ndani ya siku 3 tu ni kama ameshagundua mchezo tulikuwa tumeucheza. Ameanza kumtafuta upya Manswiti. Nini? Ana kichaa? Anamtafutaje marehemu? Kwani si tuliweka miili ambayo inafanania na zile na saizi yangu na saizi ya Manswiti? Kisha tukazivalisha sura zetu. Sasa huyo mshenzi anamtafuta nani? Sijui, ni kwamba ameshaanza kwenda hadi eneo la tukio, ajali ilipotokea, na wewe ulisema utashughulikia mambo yote yapo polisi. Mbona hujafanya hivyo? Sijafanya hivyo. Na nimtuma mtu akaibe zile risasi feki zilizotolewa kwenye miili yetu. Alafu baada ya kuiba aliweka risasi zingine. Hapana. Alafu najikuta smart sana. Basi wametambua hilo. Ehe, eneo la tukio imekuwaje pakawa na utepe wa polisi hata baada ya miezi miwili? Uliniambia nihakikishe polisi wafanye uchunguzi eneo lile. Ndicho nilichokifanya. Sawa, hawajafanya uchunguzi. Mbona ukuharibu pia lile eneo ukaliacha na utepe wa polisi pamoja na zile damdamu? Alia, usinipayukie. Ni miezi miwili na zaidi imepita. Nani alifikiria kama huyu kichaa akiamka tu ataanza kumfuatilia upya? Alafu samahani. Aliyesema atamuua Rebecca ni nani? Si wewe? Kwa nini mpaka muda huu yupo hai? Hayo yote uliyataka wewe. Usinifokee tafadhali. We ni mshenzi na ni mjinga sana. Najuta hata kukubaliana na wewe kwenye mpango huu. Ali aliondoka kwa hasira na Sabato alimrushia glasi ya wine. Huo ndio ujinga wa kufanya kazi na wanawake. Ah. Simu yake iliita na alipokea. Hello? Kila kitu kimeharibika mkuu. Tafadhali, naomba uniingizie hela kwenye akaunti yangu, nahitaji kutoroka nchini. Imekuwaje? Wameshaanza kuniulizia mimi kwa sababu ndo nilikabidhiwa ushahidi wote na nilisaini kwamba niliupokea. Pia niliwakataza kwenda kufanya uchunguzi kule eneo la tukio. Kiufupi ni kwamba niliingilia majukumu ambayo hayakuwa yakinihusu. Kwa sababu nilitumia tu cheo changu cha sasa. ASP Penina yuko nyuma ya hili. Asiponikamata leo basi hata kesho atanikamata. Tafadhali naomba nisaidie chochote. Mimi na familia yangu tuondoke hapa. Haya, nenda katika hoteli ya Hyatt chumba namba 123, natuma mtu hapo. Sawa bosi, asante sana bosi wangu. Sabato alikata simu kisha akapiga simu kwa mtu mwingine. Hoteli ya Hyatt chumba namba 123, kuna mtu pale, nenda kamuue. Alafu ifanye ionekane kama ajali. Kumbuka, Hakuna kuacha ushahidi nyuma KY. Ndio bosi. Rebecca alichukua namba za askari yule ambaye alikataza watu kwenda eneo la tukio na kukabidhiwa ushahidi ambao ulipotea, kisha akaitrack na kujua yuko wapi. Mimi na Will tutamfuata huko anakoenda. Penina na Jay mtaenda nyumbani kwake kusearch, hamwezi kukosa chochote kitu. Baba na mama, najua hii ni nzito kwenu, ila afukueni makaburi yote mawili kwa ajili ya vipimo. Mr. Bariki aliitikisa kichwa kwa kukubaliana na lile aliloambiwa kwa wakati huu, kwani alishaanza kupata matumaini ya kuona hata mwanae mmoja yuko hai. Tunaenda wapi? Mimi namfuatilia huyu polisi, wewe mfuatilie hali ya kwa siku ya leo, kisha utanipa ripoti. Rebecca, naogopa kwamba lolote linaweza kukuta, alafu Manswiti akipatikana atanilaumu kwa nini nilikuruhusu. Willy, unanifahamu mimi vizuri. Wewe ndio uwe makini kwa sababu Manswiti hata nisamee kama litakukuta lolote jambo. Rebecca, natamani niende na wewe kisha nimuombe Abi amfuatilie. Hapana, usimwamini yoyote yule kwa sababu Manswiti hakumwamini yoyote bali wewe. Fanya nilichokuambia na kuhakikishia hadi kesho tutakuwa na Manswiti pamoja. Sawa, jiwekee umakini. Wewe pia, alijibu Rebecca, na Willy alishuka kwenye gari la Manswiti ambalo kwa sasa analitumia Rebecca na kwenda kupanda gari lake, kisha kila mtu akaenda na njia yake, huku Penina na Jackie wakiwa na gari moja na njia wakiwa kwenye gari moja na kwenda njia moja. Mr. Bariki na Mrs. Kikoti nao walipanda magari mawili tofauti. Mrs. Kikoti alielekea nyumbani kwa Mr. Bariki kwa ajili ya kuandaa vifaa vya kuchimba, na Mr. Bariki akaenda kutafuta watu ambao wataenda kufukua makaburi hayo pamoja na wataalam wa kukagua miili ile. Rebecca alifika kwenye ile hoteli na kufungua chumba cha polisi na kufungua chumba cha yule polisi alichoingia, ila alichelewa kidogo tu, kwani alikutana na tukio la polisi yule kusukumwa kutoka gorofani. Oh shit, alisema hilo na KY aliziba sura yake vyema, kisha wakaanza kurushiana ngumi mbili tatu na Rebecca ambaye alimpapasa papasa, na mwishowe alipigwa teke la kwenye chembe ya moyo lililomfanya akashindwa kuinuka kwa haraka. KY alitumia mwanya huo huo na kukimbia. Rebecca alitema damu na kucheka, kisha akatoa simu ambayo aliichukua kutoka kwa KY. Aliifuta damu yake pale chini na kuondoka zake, akihakikisha haachi ushahidi wowote ule. Alishuka kupitia ngazi wala hakutumia lifti, na aliketi mahala kwenye ngazi kwa ajili ya kujipumzisha kidogo, kisha akapiga namba ya mwisho iliyokuwa imepigwa mara kwa mara. Halo KY, umeshamuua? Hey Sabato, mambo? Halo? Sabato alitoa macho kweli kweli na kutizama nani amempigia. Usikate simu bwana, na ujumbe kwa ajili yako. Sabato aliacha kukata simu. Manswiti, kama utamruhusu afe, na kuhakikishia nitakuua kama ulivyomuua D.I.GP Melissa. Mateso yote uliyompitisha Melissa na kumbaka, nitakufanyia hicho hicho, na usiniulize nitakubaka wapi, kwa sababu pakubakiwa unapo. Yes, huyo ndo dada jambazi bwana. Rebecca alikata simu na kuiacha pale pale kwenye ngazi, kisha akashuka akiwa tabasamu namna hii. Bwana. Alitokea mlango ule na hapo alipishana na askari wawili wakiwa wanapanda ngazi kuelekea juu haraka. Rebecca aliongeza mwendo na kutoka nje haraka haraka, huku hoteli ile ikifungwa lango kubwa na kutoruhusiwa mtu yoyote kutoka wala kuingia. Alipanda zake gari na kuondoka huku akiwa na furaha kwamba Manswiti yuko hai. Huku akiwa na furaha kwamba Manswiti yuko hai. Penina na Jay walifika kwenye nyumba yule askari na kuzama ndani, huku akifunguliwa mlango na mwenye nyumba baada ya kujitambulisha kama ni askari wa polisi. Na picha linaanza baada ya kukutana na picha nyingi za uchi za wanawake wakiwa ukutani. Na Jay alikopesha macho yake, lakini hakuna ambako angeweza kupatazama. Mama mwenye nyumba aliondoka na kuwaacha baada ya kuona picha tata nyingi Tena nyingine watu wakifanya mapenzi kwa njia mbalimbali. Jay na Penina walifanya kama hawajali chochote kuhusu picha zile, kisha wakaanza kukagua. Jay alienda kufungua drawer moja na huku kulikuwa na uume wa bandia. Alifunga haraka haraka na yeye Penina alimuuliza kuna nini? Akaambia hamna, hamna cha maana. Hebu nione. Pi, hakuna cha maana, alijibu Jay na kumzuia Penina. Penina alifungua ile drawer na alikutana na kile ambacho Jay hakutaka akione. Alifunga kwa haraka na kusema, hakuna kweli cha kuona, labda niwashe TV. Hapana, usiguse remote. Pia aliwasha TV na hapo hapo alikutana na video zenyewe. Jay aligeuka upande mwingine na Penina alijikuta badala ya kuzima video anaongeza sauti, yani ni kama alichanganyikiwa. Jay alizima, alimtupia remote Jay aliyepokea na kuzima. We, kila mahala kumejaa vitu vya ajabu namna hii. Unadhani video itaonyesha nini? Hamna cha maana. Hebu turudi tu. Pia alitangulia mbele na Jay akafuata nyuma huku akijitengenezea vyema suruali yake. Ndani ya gari ni kama Penina hakutulia. Alikaa staili mbalimbali kwa kukunja miguu, kuonyesha kukunja kunja na kufungua mikono yake, kuikunja na kunyosha vidole vyake. Jay aliita Penina. Hakuna mahali unataka kunipeleka? Ndio nakupeleka huko sasa, alijibu Jay na kukunja kona kuelekea kwake. Jay, harakisha kidogo, alijibu Penina na kukunja mikono yake. Usijali, alijibu Jay na kumshika upaja Penina alisisimka hatari. Mpaka upate kibali mzee wangu, sio leo wala kesho. Na kwa nini unataka kumfukua mwanae alizikwa kwa heshima namna hiyo? Nahitaji iwe hivyo tu. Na hii ni kauli ya SP Penina. Vipi? Bado mnakataa kutoa kibali? Walitizamana na Mr. Bariki na kutoa simu yake. Kama vile hamuamini amini, ngoja nimpigie. Hamna mzee wangu, haina shida. Vijana, hebu kuweni tayari, kuna kazi ya kwenda kufanya. Tunajitolea na kwenda kumfukulia pia. Harakisha wewe. Harakisha hicho kibali. Kitoke haraka sana. Kuna kingine unahitaji mzee wangu? Hapana, alijibu Mr. Bariki, na sasa aliona raha ya kutumia choo cha Penina. Ona ulivyo mjinga. Hadi Rebecca ameshafahamu kwamba Manswiti yuko hai. Nini? Kivipi? Aliuliza Ali ya maswali kwa mfululizo. Kihivyo hivyo. Sasa kazi yako ilikuwa ni kumuua. Muue sasa hivi. Fanya haraka, nimesema sasa hivi. Alikata simu na Manswiti alimpokea na kicheko kidogo tu. Unamchekea nani? Alimfuata akiwa amemwandalia kibao. Alo, mke wangu anaupenda uso wangu. Ukiniumiza atakupiga vibaya mno. Ali alimpiga teke na kumfanya Manswiti adondoke chini kutoka kwenye kiti alichokalia. Mshenzi wewe na huyo mke wako, sasa naenda kumuua, alafu tuone nani atakutoa hapa. Rebecca, huwezi kumuua kirahisi hivyo. Umesahau kwamba ulijaribu kumuua ukashindwa. Nampenda huyo mwanamke eti. Hana akili makamasi kama zako. Ali alimfuata Manswiti na kumchakaza kwa mateke usoni pamoja na kifuani hadi alipochoka akaacha. Manswiti alianza kutiririsha damu na alicheka tu. Alia, jihesabia umekufa au ukimbie hii nchi muda huu. Bado unaongea? Bado unaongea? Alirudi Alia na kumzibua zaidi na zaidi Manswiti hadi alipozimia. Mshenzi wewe, pumbavu kabisa. Manswiti, nakupenda eti. Ali alipiga goti chini na kuanza kumfuta Manswiti damu huku akilia. Tukirudi upande wa Willy, Willy alipiga simu ya Rebecca. Hello Willy, nimefika hotelini hapa. Taarifa zinaonyesha kuwa Alia hana mahudhurio mazuri katika hii hoteli kwa miezi mitatu zaidi sasa. Aha, yuko pamoja na Sabato. Ndiyo, Sabato na Alia wanaye Manswiti. Sabato huyu aliyekufa? Hakuna aliyokufa, ametengeneza drama tu. Na kuja hapo. Muda Ali atakaotokea kwenye hiyo hoteli ndio muda utakaompata Manswiti. Hebu kata simu, naona Jay ananipigia. Sawa. Hello Jay. Ri, Hatujapata chochote zaidi ya picha za ajabu ajabu tu. Chumba chote kipo hivyo. Hana familia kwani? Ana watoto wawili, lakini alishatalakiana na mkewe, hivyo kila mtu anaishi kwake, ila anahudumia familia yake. Basi nendeni kwenye nyumba ya mkewe. I say, kuna mtu hapa anahitaji huduma, ngoja nimpatie kwanza, alafu nitakurejea. Sawa, haina shida. Sio niende wapi kwanza? No, usijali kuhusu hilo. Hiki ni kitu cha sekunde tu, alafu nafuatilia, usijali, sawa? Sawa, alijibu Rebecca na kukata simu. Sekunde? Aliuliza P. Hapana, lisaa, alijibu Jay na kufunga breki kwani walishafika. Hey, twende. Wa? Jay alimtazama Penina kisha akamwambia kwangu mara moja. Kufanya nini? Jay alicheka kidogo. Serious, unanigomea hapa mlangoni? Acha bana P, twende bwana. Mwenzako naumia eti. Unaumia wapi? Twende ndani nikakuonyeshe. Aka, mimi siende ndani. Haya, alijibu. Haya, alijibu Jay na kutoka akifunga mlango wake. He, mbona hata nibembelezi sana? He, mbona hata nibembelezi sana? Jay alizunguka na kwenda kufungua mlango. Haya twende. Haya twende mwaya nikakuonyeshe maputo, sawa? Maputo wapi? Kitandani kwangu. Kuna maputo mengi eti ujue. Jay alimshusha Penina kwenye gari. Kitandani kuna maputo. Alibaki kitandani kuna maputo. Alibaki akiuliza Penina na kucheka. Si ndio? Jay alimshika kiuno kwa nyuma na kuanza kumsukuma. Jay alimshika kiuno kwa nyuma na kuanza kumsukuma kuelekea ndani. Jimmy, sitaki bwana. Twende ukaone maputo wewe, acha kelele. Mpenzi msikilizaji, anayetaka kwenda kuona maputo awasindikize akaone. Mimi nitaenda kuchungulia maputo gani haya. Rebecca alifika mahala walipo Willy na walikaa hadi usiku kaingia pasipo na hali ya kuonekana. Huku nako kwa Mr. Bariki na Mrs. Kikoti, mwili wa Manswiti kama walivyodhani ulitolewa na kuchukuliwa baadhi ya vitu na kwenda kufanywa DNA. Nadhani ni wazo baya zaidi. Nakubaliana na wewe. Nidhani hatutakuta maiti, alijibu Mrs. Kikoti, na Mr. Bariki alibaki akiwa analia. Utachekwa bwana, alisema Mrs. Kikoti kisha akamtuliza kifuani kwake. Kwani Wakulungwa, naomba kuuliza, kuna ubaya wa ile kuwa mke na mume? Hebu dondosha komenti yako hapo chini ni tuone tunamsaidiaje Mr. Bariki na Mrs. Kikoti. Mbona kama wanaendana hivi? Tukirudi upande wa Alia, JJ alikuja na pasipoti mbili, moja ya Alia na nyingine feki ya Manswiti aliitwa Johnson Bernard. Pake kucha tu, mimi na wewe tunaenda kesho nchi nyingine. Alafu tuone huyu mwanamke wako atakupataje. JJ, niandalie ndege ya private. Sawa, alijibu JJ na kutoka pale. Alia alimtizama Manswiti aliyemweka kitandani akiwa na pingu huku drip ikiingia mwilini mwake. Rebecca, fanya haraka. Niliweza kuvumilia kwa miezi ila siwezi kuvumilia baada ya kujua umeamka mke wangu. Jane na Penina akiwa kitandani huko wote wakishikana shikana mikono yao. P, hivi nadhani Ri yuko sahihi anaposema T yuko hai. Sijui, ila nahisi kama anashindwa kukubaliana na ukweli. Cha muhimu ni kufanya vyote anavyovitaka ili kuridhisha nafsi yake. Sawa basi, uendelea kupumzika. Nataka niende kwa mkewe na yule askari. No, no, haina shida, twende wote. No, no, hapana. Nitapata wakati mgumu wa kurejesha tena hapa. Bora ubaki hapa hapa. Bora ubaki hapa hapa maana zina maputo mengine ya kutosha. Sawa, uwahi kurudi, alafu niagizie chakula na njaa. Sawa. Mida ilienda hadi saa 8 za usiku, bado Rebecca alikuwa macho tu.
Kutizama lango lile la kuingilia watu. Willy alishtuka kutoka usingizini na kumkuta Rebecca bado akiwa macho. Rebecca, bado uko macho? Siwezi kufunga macho. Nahisi kama nitampoteza Manswiti. Alizungumza hayo na kushindwa kujizuia, Rebecca machozi akamtoka. Samahani. Aliomba radhi Willy aliyemwonea huruma. Uwe baki hapa, mimi nitaenda kufanya kitu. Willy alishuka kwenye gari na kutizama juu akizuia machozi yake. Sasa aliamua aende chumbani kwa Alia. Aliingilia dirishani baada ya kupanda bomba hadi kufika chumba cha Alia. Alianza kupiga sachi na kusachi, ila bado hakukutana na chochote. Mungu, nakuomba unipe chochote cha kumpa huyu binti tumaini. Aliomba kwa Mungu Willy, macho yake yakiwa juu, na aliposhusha chini alikutana na risiti moja ya supermarket. Alitizama na aliona sio eneo lile. Alimpigia simu Rebecca. Rebecca, nadhani nimepata kitu, nisubirie. Willy alifika na kumkuta Rebecca akiwa nje ya gari, kwani ndani ya gari aliona kama anachelewa. Nimekutana na hii risiti ya supermarket ambayo sio ya mtaa huu. Kama hali alihitaji vitu vya hapa basi angenunua kwenye ile supermarket pale. Naelewa. Rebecca na Willy walipanda gari na kuondoka. Huku Mr. Bariki na Mrs. Kikoti wakiwa wanapata tu kahawa na kusubiria majibu kama maiti ndiyo au sio. Mimi sijui kwa nini mnamsikiliza huyo mwenda wazimu hadi mnaamini Manswiti hajafa, wakati hata maiti tuliyoweza kuitoa nguo ni zile zile. Ni aibu tu kumfedhesha maiti. Alizungumza madam na ripoti ziliweza kufika baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Imekuwaje, ni yeye? Hapana. Alijibiwa hivyo Mr. Bariki na ajikuta akitoa macho kweli kweli kwa sababu ya kutegemea jibu kama hilo. Mna uhakika? Kama ni hivyo basi fukueni na kaburi la mjukuu wangu Sabato, huenda sio yeye. Ah, asante Mungu. Oh Mungu wangu, asante. Alishukuru Mr. Bariki. Imekuwaje akawa sio yeye? Aliuliza Mrs. Kikoti. Sura yake sio halisi. Nalitafuta tu mtu mwenye kimo na mwili kama wake na kuvalishwa sura ya Manswiti, kisha akauawa na mkaambiwa ni yeye. Rebecca, Rebecca, alizungumza Mr. Bariki na kupiga simu. Rebecca, Manswiti wako yuko hai mama yangu. Huyu tuliyemzika si yeye kabisa. Najua baba, na ndio naenda kumchukua Manswiti muda huu. Tafadhali, nakuomba sana binti yangu, niletee mtoto wangu. Ina maana mimi hamnisikii au? Nimesema kafukueni ile kaburi. Namtaka mjukuu wangu, alifoka madam na watu walimtizama Mr. Bariki atoe tamko. Nadhani mtapumzika kisha pa kikucha mfukue na hilo lingine. Nini? Kwa kuwa mwanao umempata, si ndio? We mama, tupunguzie kelele huku ndani. Nimechoka kelele zako. Na we ni nani wa kuniambia napiga kelele kwenye nyumba yangu? Kama nina kumbukumbu vizuri, hii nyumba ni ya mkwe wangu na binti yangu. Sasa sijui hapo wewe ni nani? Mama yake Rebecca eh? Ndio. Okay. Ndio maana una mdomo kama mwanao. Na we bibi una fujo kama mjukuu wako. Ri aliita Jay. Abe, Manswiti yuko mtaa wa Pawa. Manswiti yuko mtaa wa Pawa nyumba namba 56. Wewe umejuaje hilo? Aliuliza Ri. I say, na maana mimi sio smart ya? Nisubirie na kuja twende wote. Tayari niko mtaa wa Pawa. Naenda tu kwenye hiyo nyumba. Ri, nisubirie nimesema. Niko na Willy, usijali. Simu ilikatwa na Jay alisema shenzi, shenzi. Ndio maana sikutaka kutajia yuko wapi kwenye simu. Alimrudia mke wa askari aliyemlewesha kwa madawa ambayo angesema ukweli tu, na hapo ndipo alipopata siri ya kwamba askari yule kuna wageni ameweka kwenye nyumba ya baba yake ambayo yuko Marekani kwa sasa, na hapo alitajua mtaa na nyumba namba ngapi. Alitoka akiwa anavaa koti lake kwenye gari na alishtuka baada ya kumuona Penina mbele ya gari. P, umeingia huko ndani saa 6, unatoka saa 9 kasoro. Ulikuwa unafanya nini huko ndani? Hamna cha maana, twende embu. Nimeshajua mahali Manswiti yupo. Alimshika mkono na Penina aliutoa. Jay alimtizama Penina na alionekana macho yake kuwa mekundu, ishara alilia muda mrefu sana. Ulikuwa unafanya nini na huyu mwanamke huko ndani kwa masaa 3?
Ui, Penina, sijafanya naye chochote na kwa pia vile nilikuacha nyumbani, kwani umenifuata? Je, ulikuwa unafanya nini na huyo mwanamke huko ndani? Aliuliza tena Penina. Safari hii alilia machozi kabisa. He? Alishangaa Jay na alimsogelea kisha akamkumbatia. Na kuapia Penina, sijafanya naye chochote mama yangu. Nitakuja kuhadithia kila kitu, ila kwa sasa hivi Rebeka anaelekea kwa nyumba aliyoweka Manswiti mwenyewe. Na ni hatari sana tumwai Rebeka. Sisi tutakuja kukaa na kuongea vizuri, sawa? Haya. Alijibu Penina na Jay alimbusu mdomoni kisha akamfungulia mlango wa gari. Alihema na kusema, kazi ninayo, nishanogesha mtoto wa mtu tayari. Huku kwa Rebeka, Rebeka alifika katika nyumba husika na wote walikuwa ndani, ila tayari walishachelewa. Manswiti alishapakizwa kwenye gari na Alia ili kuelekea airport. Lile gari lile. Rebeka alikumbuka ya kuwa walipishana na gari wakati wa kuja. Na hapo alitambua alipishana na Manswiti wake. Naam. Mpenzi msikilizaji, naomba tukutane tena katika sehemu inayofuata, ikiwa ni sehemu ya 22, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa.